Serengeti Boys ina changamoto kubwa sana katikati ya uwanja kwa maana nafasi ya namba 4 na namba 5. Wale wachezaji wote ambao leo wamecheza sio wachezaji ambao tulikuwa nao kwenye first team wakati tunafanya maandalizi. Mchezaji ambaye tulikuwa naye wakati tunafanya maandalizi, bahati mbaya vipimo vilimkataa akawa ametolewa. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa namna gani ilikuwa ina athari unapokuwa unawaza kwamba hii ndio first team yako, lakini mwisho wa siku mchezaji siku ya mechi unaambiwa kwamba mchezaji huyu usimtumie, inakuwa na changamoto. Mchezaji ambaye tumemweka nje wa mguu wa kushoto ambaye anacheza sehemu ya kushoto ya defense kwa katikati, kwangu mimi na bado naendelea kuamini hivyo, that's a brain ya ile back line. Changamoto ambayo yuko nayo yeye hayuko vocal, hawezi kusema. Kama hawezi kusema kwa maana yake connection inapotea kwa defender mwingine ambaye ni unamuona kama ni namba 5, lakini defender anayecheza upande wa kulia wa ile defense. Sasa leo tumecheza na Ali. Kwa nini tumecheza na Ali? It's all about I'm trying to see kama ukimpa huyu nafasi pia anaweza akafanyaje, kwa sababu mwisho wa siku hauwezi kujua kesho mchezaji atakuwa anaumwa, kesho kutwa anaweza akawa na kadi, nani atakayeingia uwanjani na kufanya majukumu ya yule ambayo pengine alikuwa anayafanya kuanzia mwanzoni. Tulifanikiwa au tulishindwa kwenye first game kwa sababu ya maelewano ya defense, bado ni yes or no, kwa sababu kama utaangalia magoli yote ambayo tumefungwa na most especially set plays ambazo zilikuwa zimetokea kwenye mechi ya Uganda zimetokea upande wa kulia wa defense, na kwenye huo upande wa kulia wa defense maana yake mchezaji alikuwa anacheza upande wa kulia wa defense Amiri Njeru bado ameendelea kubakia uwanjani, mchezaji aliyeingia ameingia upande wa kushoto. Kwa kama unaweza kuangalia vizuri kwa jicho la kwangu, ukiacha kwa jicho la kishabiki na mwemko, unaweza kuona shida inaanzia sehemu gani na shida ni sehemu gani ambayo inatakiwa ku improve. Kwa hiyo mchezaji mpya amekuja, yes, ana kitu cha kuprove, lakini it doesn't mean kwamba pengine amekuja na kitu tofauti sana ambacho mwenzie alikuwa hawezi kukifanya.